Ni mwenyekiti wa CCM kata ya Pera, ambaye mimi ndio nayotengeneza serikali hii iko madarakani. Kwa kweli nimefurahi pia kwa ujio wa serikali. Inaonekana kwamba chama kimeshika hatamu, sababu chama ndio kinachotengeneza serikali na chama ndio kinachosimamia serikali. Kama serikali inafanya vizuri, na maana chama kinaonekana pia kiko imara. Nishukuru serikali yangu ya Chama cha Mapinduzi kwenye halmashauri ya wilaya ya Chalinze kwa kufanya tendo zuri leo la kihistoria, kuwaona wale ambao wote waliopata na matatizo kuja kuwapa pole na kuwafariji. Hili ni tendo la kuwafariji, tendo la kuwapa pole, ni historia nzito kwa kata yangu hii ya Pera. Sababu tendo hili la ambalo haya maafa au uharibifu ambao uliofanyika kwenye hichi kitongoji cha Pingo iko kwenye kata ya Pera. Na mimi ndo mwenyekiti wa chama na waliofanya ni serikali yangu ya Chama cha Mapinduzi kutoka halmashauri ya Chalinze. Na kwa kweli ilikuwa si nzuri kwa sababu mvua na upepo ulikuwa mkali mno. Kwa ile mvua na upepo ilifanya ilibidi sasa ule utekelezaji wake wa upepo ukawa mkali kuharibu baadhi ya nyumba, nyumba za ibada na nyumba za wananchi kama jamii husika ambayo inaishi pale Mbiki. Kwa hiyo nyingi ziliharibika haribika, zikawa zimebomoka, zingine zikawa kipaa kabisa kimefunika, zingine miti ikawa imeangukia kwenye nyumba, miti imeng'oka mizima mizima, uharibifu ulikuwa mkubwa kiasi.
Naitwa Jackson Mkango, diwani wa kata ya Pera. Kimsingi tulipata katika maafa haya ni uharibifu tu wa nyumba za wakazi kutokana na upepo mkali ambao kutokana na ile mvua, lakini pia mazao mbalimbali kwenye mashamba yao pia wameathirika, lakini kwa maana ya uhai wananchi wangu wote wako salama, hamna ambaye aliozulika kwa jambo lolote. Ni majeraha madogo madogo tu ambayo yametokea kwenye maafa hayo. Kikubwa ni kwamba mimi sisi kama halmashauri ya Chalinze tunawaambia tu wananchi kwamba tuendelee kupanda miti ili kuzuia mvua zikija na upepo mkali uweze kuzuia.